Kama upo safarini, nasema safari iwe njema kwako. Kama umekaa sehemu na umekutana na makala hii, na kukaribisha kiukaribu sana uweze kuungana nami tuweze kufahamu historia za vitu ambavyo inawezekana kamwe haujawahi kuvitafakari na kuwaza kujiuliza maswali kama ambayo leo nitakuuliza na kukupa historia zake. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu kila siku, ungana nami katika historia nikufungulie historia nyingi sana ambazo zipo hapa duniani. Kuna mengi sana utayafahamu, lakini kama bado haujasubscribe, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Siku ya leo, siku si haba, siku hazigandi. Leo wacha nikupe historia ya wimbo wa taifa unaofahamika kama Mungu Ibariki Afrika. Ndiyo, tukiwa shule tumeuimba sana wimbo huu. Pale bendera zikiwa zinapandishwa, wimbo huu tumeuimba sana. Mungu Ibariki Afrika. Wabariki viongozi wote. Bariki umoja, amani na upendo. Ndiyo, lakini inawezekana hata siku moja hujawahi kukaa chini na kujiuliza kwamba hivi nini historia ya wimbo huu? Nani aliyeutunga? Na ni nani aliyeweza kuidhinisha kuwa wimbo wa taifa, wimbo ambao Afrika unafahamika kuliko nyimbo zote zile, kwa sababu upo katika midomo ya watu. Karibu sana siku ya leo tufahamu historia juu ya wimbo wa Mungu Ibariki Afrika. Ni historia tamu sana ambayo itakukonga nyoyo. Karibu sana. Ni wimbo wa taifa unaoimbwa Tanzania. Sawa, kila mtu anaufahamu, lakini asili yake kabisa ni Afrika ya Kusini na unajulikana kama Nkosi Sikelel iAfrika, yani God bless Africa. Kiswahili chake ni kwamba Mungu ibariki Afrika. Mtunzi wa kwanza aliyeweza kuutunga wimbo huu alikuwa anafahamika kama Enoch Sontonga, aliyekuwa raia wa Afrika ya Kusini, na baadaye wimbo huu ulikuja kutafsiriwa na kanali anayefahamika kama Moses Nnauye kwenda kwenye lugha adhimu, lugha ya Kiswahili, lugha mama ya Tanzania, na kuwa Mungu Ibariki Afrika. Na huyu mzee Moses Nnauye si ndo yule baba yake na Nape Nnauye? Nape ama kweli mtata sana. Sasa inawezekana Nape ni genius, amerithi akili nyingi kutoka kwa mzee wake ambaye ndiye aliyeweza kutafsiri wimbo ambao leo tunautumia, wimbo wa Mungu Ibariki Afrika. Wimbo huu ulitumika na chama cha African National Congress, chama cha ANC, walipokuwa wanapambana na ukandamizaji wa makaburu huko South Africa. Kipindi hicho bana, makaburu waliweza kuwakandamiza sana Afrika ya Kusini. Wazulu walipata tabu sana, walipigwa huko, yani kwa kiburi cha Wanyakyusa wao si wanasemaga soka hapo hapa angu kukoma, yani toka hapa nitakupiga. Sasa kipindi hicho makaburu wangeenda huko Mbeya, huko Tukuyu, wangewanyosha sana Wanyakyusa. Nyinyi mnajifanya kichwa ngumu. Anyway, sasa tuzidi kusonga mbele, ni kwamba wimbo huu umetumika katika nchi mbalimbali za barani Afrika kama vile nchi ya Zimbabwe, Namibia, Botswana, Lesotho, Swaziland pamoja na Malawi. Huyu mwamba ambaye ana heshima kubwa sana Afrika anayefahamika kama Enoch Sontonga alikuwa mzaliwa wa Eastern Cape Province, jimbo la Wakosa, mahali ambapo Nelson Mandela anatokea pia huko. Huyu Nelson Mandela si ndo yule mwamba ambaye alipigania Afrika ya Kusini ikaweza kupata uhuru na ikawa ni nchi ya amani, nchi iliyotulia mpaka pale alipoweza kuja kuaga dunia. Mwamba alifungwa kwa ajili ya watu wa South Africa. Mwana aliipenda sana South Africa. Anyway, my nigga, rest in peace, pumzika kwa amani, my brother Nelson Mandela. Wimbo huu kiukweli ulitungwa kama wimbo wa kanisa katika lugha ya Kikosa, kama wimbo wa bara lote. Ndio maana huyu Enoch Sontonga alivyoutunga alisema Nkosi Sikelel iAfrika, yani akimaanisha Mungu ibariki Afrika bana. Hata hivyo wimbo huu haukuweza kuimbwa hadharani kamwe tangu ulipoweza kutungwa mnamo mwaka 1897. Sasa mnamo mwaka 1899 ndiyo kwa mara ya kwanza wimbo huu uliweza kuimbwa kanisani, na baada ya miaka 13 ukaja kuimbwa tena rasmi kwenye mkutano wa kwanza wa South Africa Native Congress mwaka 1912. Wimbo huu wa Nkosi Sikelel iAfrika uliwekwa kwenye sahani ya santuri kwa mara ya kwanza huko London mnamo mwaka 1923 na uliimbwa na Solomon Plaatje ambaye alikuwa ni mwimbaji maarufu sana wa Afrika ya Kusini ambaye ni mmoja kati ya waanzilishi wa South Africa Native Congress mwaka 1912. Sawa, ni wimbo mzuri sana ukiuimba, lakini inawezekana haujawahi kufahamu historia yake. Huu ni wimbo wa Tanzania pia kwa sababu Afrika ni moja, na wimbo huu ulitungwa kwa ajili ya bara zima la Afrika. Kwa hiyo hawakuiba wala kuwazima wimbo wa taifa, hatimaye waliweza kuchukua kwa sababu ni wimbo uliotungwa kwa ajili ya neema na baraka zote za bara la Afrika. Ni watu wa Afrika ya Kusini na watu kutokea nchi zingine zote za Afrika wanaoweza kuutumia wimbo huu kwa ruhusa ambayo kamwe haiwezi kuwa na kikomo. Nchi ambazo bado zinatumia wimbo huu kama wimbo wao wa taifa ni nchi tatu tu ambazo ni Afrika ya Kusini yenyewe, Tanzania pamoja na Zambia. Bana we rae ya historia nzuri sana pale ambapo unaifahamu na kufahamu ukweli ambao ulikuwa umefichika, ukweli ambao miaka nenda rudi ulikuwa haufahamu. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Inawezekana nimekukosha sana siku ya leo kufahamu historia tamu, historia adhimu juu ya lugha ya Kiswahili na wimbo ambao tunautumia mpaka leo hii, wimbo wa Mungu Ibariki Afrika, Nkosi Sikelel iAfrika, uliotungwa na Enoch Sontonga kutokea huko Afrika ya Kusini. Kitu gani ambacho kimekukosha sana katika wimbo huu na historia hii? Je, unatamani nikuletee historia ya kitu gani ambayo nikikuletea inawezekana utafurahi sana na utaenjoy sana? Wanyakyusa wanasema na imbombo jalingafu bati tumalisie, yaani asante, kazi ilikuwa ni ngumu lakini tumeweza kuimaliza. Hao ndio Wanyakyusa bana. Kwa lugha yenu nyie, kitu kizuri mnahitaje ama kupendezewa na kitu kizuri unasemaje? Wanyakyusa ama kweli wana mambo. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media na kukaribisha kuwa karibu nami kila siku kufahamu historia nyingi sana ambazo zitakukosha lakini pia zitakuelimisha. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Bye bye, siku njema iwe nawe.